Walikuwa wanapozesha mpira, lakini Olo ni Olo, huyu ni kocha. Leo pengine angepata matokeo labda ya sare ama angefungwa tungemlaumu kihivyo, lakini kwa matokeo haya magoli 2-1 sisi hatuna la kumlaumu. Kwa kifupi tu, mwalimu aangalie sasa hivi namna ambavyo ya kuweza kupanga kikosi chake. Kwa sababu gani? Ukiangalia wewe huwezi kuanza
Rotation, lakini
rotation tunaitaka, lakini watakao waangalie.
Makambo, maana halisi ya kikosi kipana ambacho mnasema nyie mnacho, si ndio hii?
ndo hiyo.
Sisi hatukatai. Ukiangalia kina Kennedy Musonda, Musonda ni mchezaji ambaye ametoka AFCON, kwa maana ile fitness na wenzia hana. Kwa sababu hii timu unavyoiona Dar es Salaam Young Africans ina wiki takriban 3 ilikuwa iko kambi, lakini kuna wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kambi. Leo hii amemwingiza Kennedy Musonda, ndio ni mchezaji wa Yanga ambaye amezoea Dar es Salaam Young Africans, lakini alikuwa hana fitness. Ukiangalia mchezaji kama yule Joseph Gwede ni mchezaji ambaye alikuwa hastahili kumaliza dakika 90. Binafsi nimeshangaa kamaliza kwa nini?
Kwa mmepigwa.
Yani tuongee tu ukweli, kuna mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kukinga ule nani. Wewe ngoja nikwambie. Mashabiki kama mashabiki tuna support timu yetu, si ndio? Tuna support wachezaji wetu, lakini kwa Joseph Gwede mimi mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe ulisha kunioji nikakwambia huyu mwamba ni hatari. Lakini kwa Joseph Gwede I say sasa hivi akae pembeni kidogo.
Mmepigwa.
Rudia tena Makambo, Joseph Gwede.
Bora Mzize.
Joseph Gwede kwa kifupi tu pale hamna kitu. Yaani tumepigwa.
Bora Mzize.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, namba za Joseph Gwede ndo zinamhukumu.
Kwanza ongelee mpira.
Umenielewa? Kacheza mechi 90 kwenye karia yake ya ushambuliaji. Wewe tulia kwanza. Ana miaka 29, si ndio? Kwenye miaka 29 ukitoa misimu mitatu unapata zaidi ya mechi takriban 100 na, lakini kwenye misimu yake takriban 10 na aliocheza akacheza mechi 90 kafunga goli 17. Ni namba ndogo sana kwenye mshambuliaji, si umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyu Joseph Gwede anaweza akaiofa Yanga kwa kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans, Simba Sports Club hatuna muda wa kumsikilizia mchezaji, kwa maana kumsikilizia. Si umeelewa? Simba Sports Club wamemsajili kwenye dirisha dogo, umeelewa? Wamefanya usajili wao. Sawa?
Fred Kobla, Pauma Job.
Hao wote tayari wameshaonyesha. Lakini sisi kwenye usajili wa dirisha dogo bado wachezaji wetu hamna mchezaji ambao ameonyesha kitu. Ukiangalia unani Joseph Gwede hana hata assist wala goli. Ukiangalia nani huyu Shehani hana assist wala goli. Ukiangalia Oka Magic hana assist wala goli.
Lakini sasa alikuwa majeruhi ndo kacheza leo.
Utaniambiaje sisi? Sisi hatukatai. Na ndio maana tunasema hivi mpaka sasa hivi ukiangalia Simba Sports Club. Umeelewa? Wewe tulia bwana. Hii mimi ni interview yangu mimi, usiniingilie. Umeelewa? Ukiangalia usajili wa Simba mpaka sasa hivi, yule Fred ana goli, ana assist. Umeelewa? Pa yule nani Jobe ana goli tayari. Kwa nini tusema kwamba huu usajili wa dirisha dogo wenzetu wamefanikiwa? Tusiendelee kukinga nani. Young Africans sasa hivi baadhi ya mashabiki wengi wanasema sisi tumesajili mchezaji kwa ajili ya kuja kusaidia kikosi, si ndio? Kwa maana huyu Joseph Gwede amesajiliwa kwamba kuja kuchukua siji mipira chini kuipeleka juu. Sisi Young Africans hatuna shida, umeelewa, ya mtu kuchukua mipira chini kuipeleka juu, kwa sababu kazi hiyo Maxi Mpia Nzengeli anaifanya. Kazi hiyo hadi aucho anaichukua mipira chini anaipeleka juu, umeelewa? Hatuna shida hiyo. Ukiangalia hata Arsenal viungo wao wote wanafunga, lakini kwa nini mashabiki wa Arsenal mpaka hii leo wanapiga kelele wapate mshambuliaji wakati wana Jesus ambaye anatumbukiza magoli, umeelewa? Ukiangalia Saka anafunga magoli, ukiangalia Odegaard anafunga magoli, ukiangalia huyu Martinelli anafunga magoli. Kwa nini wanalalamikia mshambuliaji? Kwa maana mshambuliaji wote namba 9 anahitaji afunge magoli. Kwa hiyo Joseph Gwede apate magoli, sisi hatuwezi kumkingia kifua. Huyu Gamondi asimlazimishe Joseph Gwede kumaliza dakika zote. Anza na Kennedy Musonda, anza na wewe mtoto mdogo Clement Mzize, wanaweza akakupa kitu. Huyu Joseph Gwede mwingize dakika 80, anaweza akajifunza kwa kitu, kwa maana kusoma mchezo na kwenda kufanya jambo. Lakini unapomcheza dakika zote 90 unatukosea.
Kwa hiyo tuliweke hili sawa.
Umeelewa?
Gamondi kocha sio kocha.
Gamondi ni kocha mzuri, lakini anatakiwa angalie. Sawa? Sabu zake namna ya kuzifanya. Hawa watoto leo walikuja kwa nia moja tu ya kuja kupata sare au kuiadhibu Yanga. Huwezi kutoa silaha zako wewe, umeelewa? Khalid Aucho mpeleke timu yoyote, hamna kocha ambaye anaweza kumfanyia hesabu Khalid Aucho. Umeelewa? Mpeleke Pacome sehemu yoyote, hamna kocha ambaye anaweza kumfanyia hesabu. Kwa nini leo unawatoa?
Kwa hiyo wavunjike wafie uwanjani.
Weka wachezaji wacheze.
Waache wachezaji wacheze. Usiwafanyie sababu hao wachezaji. Umeleta Joseph Gwede ni ingizo jipya, bado hajajua timu, hajajua misingi ya timu inataka nini, ni mchezaji mgeni. Usimlazimisha acheze mechi zote na ni dakika zote 90. Umeelewa? Acha rotation. Tunakubali ndio fanya rotation, lakini sio kumlazimisha mchezaji acheze dakika zote. Umemwingiza Okra, si alitakiwa aanze, lakini kwa nini kamuingiza sabu? Kwa sababu kulikuwa kuna mbadala wake. Maxi Mpia Nzengeli anacheza, ukiangalia huku Mudasi Bibe anacheza, wachezaji wote walikuwa wanacheza vizuri. Mwenyewe nimeshangaa. Kwa hiyo tuseme tu Young Africans tunaenda Mbeya, mwalimu akaangalie namna ambavyo kukifanya kikosi chake.
Vinginevyo
Vinginevyo I say Simba unajua wanakuja wa moto sana.
Unahofia
Unamuogopa?
Sio na, yani ukweli tuongee. Kila mwana Yanga sasa hivi tumbo liko moto.
kwa ajili ya yeye.
Wanakuja. Umeelewa? Tusikae tu tukasema eti sisi ni Yanga tuikumbatie tusiongee ukweli. Umeelewa? Simba wanakuja afu ni wa moto. Angalia mechi ya juzi dhidi ya Tabora. Pao Omari Jobe anapiga kichwa ambacho sio rahisi kwa mshambuliaji kupiga. Kaganda zaidi ya sekunde 8 anasubiria mpira uje, akakunjuka nani? Kipa mwenyewe alijua mpira unatoka, lakini ukakunja kona akaingia goli. Fredi akadanganya safu nzima ya ulinzi kwamba anapiga nini? Pasi, lakini golikipa akashindwa kuna nini? Kumzingatia yule mshambuliaji anataka nini? Akajua labda atoa pasi, akaipeleka pale, akamwambia sasa wewe pambana nayo, akashindwa kuitoa ile pale. Ni goli. Kwa hiyo wenzetu kwenye dirisha dogo wamefanikiwa. Sisi Young Africans huenda kaa labda tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu, lakini kwa namna jinsi inavyokwenda I say inakuwa ni ngumu sana na ligi inakuwa ni ngumu. Yaani tunahofia vibaya mno.
Unahofia Simba vibaya mno.
Yaani vibaya sana. Yaani huo ndio ukweli uongewe.
Vibaya mno.
Kwa sababu gani? Ukiangalia wanakuja ni wa moto mno.
Kwa hiyo pira benchika linakutisha.
Hapo kesho Azam shughuli wanayo. Kwa sababu mara ya mwisho Simba Sports Club kumfunga Azam ni muda mrefu sana. Si umeelewa?
Kufa
Yani kwa mimi, kwa namna ambavyo ninavyoangalia Simba wana yule mtoto mdogo amemtoa Zanzibar. Yule Karabaka, wana yule Chasambi, wana mtoto mdogo ambaye wamemtoa prison yule Barua. Bado wana Jobe pale katikati, wana yule mtoto yule mwenye usinga usinga anacheza namba 6 yule anaitwa nani yule?
Babakari Sale.
Babakari Sale ambaye amemkaba Cristiano Ronaldo kama wenyewe wanavyosema. Baba, Young Africans I say tuamke.
Tumalizie na hili la goalkeeper. Goalkeeper sasa hivi kuna Abdultwalibu Msheli. Haraka haraka tu Magambo. Mmemisi Diarra.
Yani tumemisi Diarra vibaya mno. Tumemisi Stefano Aziz Ki vibaya mno. Yani tunawahitaji wachezaji wetu warudi. Kwa sababu gani? Ukiangalia huyu mtoto Msheli ni mzuri,